Tuingie kitengo cha patanisho ambapo nimekujuza mimi ni Ruth. Kwa hivyo tunataka kumpigia Ruth. Anasema kwamba bwanake aliondoka baada ya kuangazia simu yake akichat na wanawake kwa simu, na wamekosana juzi juzi tu, 2nd of June.
Please enter your complete PIN.
Bi Ruth, ningeomba upokee simu manake wewe ndio umetuma ujumbe, tuweze kuona kama mtapatanishwa na mme wako, maanake hiyo ndio maana ya patanisho.
Hello.
Hello Bi Ruth, mbona unakawia kuchukua simu jamani?
Yes. Niko mbali kidogo.
Ulikuwa mbali eh? Haya, mimi naitwa Ghost Mulee kutoka Radio Jambo. Naona umetuma ujumbe kwamba mlikosana na mzee.
Ndio.
Nini ilifanyika Bi Ruth?
Mzee wangu tumekaa naye kwa miaka 6.
Miaka 6 eh?
Kwa miaka 6 tumekaa tukisumbuana, tukisumbuana.
Mhm.
Sasa unajua mimi penye nafanya kazi uko karibu na baa, nafanya kazi ya hoteli.
Mm. Ah, uko karibu na bar. Okay.
So nikikuja kwa nyumba sikatai, nakuanga nimeonja kidogo.
Mm. Ati vipi Ruth?
Nakuwa nimeonja kidogo.
Unakuwa umeonja.
So nikionja nafanya kukosana.
Eh.
Sasa yeye akaamua kupitizia hapo.
Oh.
Kila time nikiongea kitu niko mlevi. Kila time nikiongea kitu niko mlevi, hata kama sijakunywa. Sasa mimi namfokia.
Ehe.
Sasa yeye ni mtu mpole, hatakangi kugombanishwa.
Hapendi kugombanishwa.
Hataki kugombanishwa.
Ehe.
Sasa nikimuuliza kitu anapitilizia kwa ulevi. Nikimuuliza kitu anapitilizia kwa ulevi. So juzi nikampata akichat kwa simu.
Ehe.
Anachati kwa simu, mimi tulikuwa tumekosana, nikasema juu
Mm.
nikiongea naona tu mimi ni mlevi, nikaona acha ninyamaze. Sitakuwa namuongelesha.
Ehe. Mhm.
Nikaamua nimnyamaziange tu.
Mm.
Sasa namuona ako tu busy kwa simu, busy kwa simu.
Mhm.
Sasa nikatai usiku kitu saa 7.
Saa 7 usiku.
Nikatupa saa 7 usiku nikatupa blanketi. Nikamuuliza, wewe unachatingi na nani kwa simu?
Mm. Mm.
Akaniuliza nani? Simu ndio hii haina message, asha delete.
Ehe.
Sasa nikabaki mimi ndio mjinga. Nikaona juu mimi ni mjinga, juu already amesha delete message haizi kubali.
Mhm.
Nikaona tena nimnyamazie.
Mhm.
Nikimnyamazia mimi naweza nyamaza mwezi mzima bila kuongeleshana na yeye.
Okay.
Sasa akaona mimi nimemnyamazia, akaniambia yeye siku moja anaenda nyumbani.
Mm.
Kamuuliza unaenda nyumbani, juzi vile kulikuwa kumefungwa lockdown. Unaenda nyumbani, utapita wapi? Na ninaenda na mtoto.
Mm.
Nikamuuliza, nikamwambia mimi mtoto wangu hawezi enda na yeye.
Mhm. Mm.
Juu alijenga nyumbani na hiyo nyumba hatujaingiza. Nikamuuliza unapeleka mtoto wapi? Ati popote penye nitajua.
Mhm.
Na mimi nikamwambia mtoto wangu hawezi enda na yeye.
Mm.
Sasa asubuhi nikiamka kuja kazi, nikarudi nikapata hayuko, amebeba nguo zake ameenda.
Mhm. Na mtoto?
Mtoto yuko juu nilimkataza, nilimwambia utaenda na mtoto wangu.
Okay.
Sasa nikapata amebeba nguo zake na akaenda.
Mhm.
Sasa nikashinda nikimpigia simu, ananiambia wewe, nimekwambia tukutane nyumbani tuongee maneno nyumbani. Sasa nikipiga simu nyumbani, nyumbani yenyewe hajafika.
Mhm. Mhm.
Nikawa na wasiwasi.
Mm.
Nikaenda mpaka kazini penye anafanya.
Aha.
Kufika penye anafanya tukaongea na manager.
Mm.
Manager akamuita.
Mm.
Tukaongeleshana hapo, akasema tu mimi tuende nyumbani. Sasa mimi sikuwa najua tunaenda kuongelelea nini nyumbani, juu sijui ni nini tunaenda kuongea.
Mhm.
Kufika huko akaita wazee, tukakaa, tukaongea, akasimama mbele ya umati na akasema hanitaki.
Ah?
Akasema hanitaki. Na wazee wakamwambia
Mbele ya watu, mbele ya wazee
mbele ya wazee
akasema hakutaki.
akasema hanitaki.
Ehe.
Sasa wazee wakamwambia hata kama mwanamke ako na makosa, huwezi simama hivyo na usema umtaki na umezaa na yeye watoto.
Mhm.
Na hii ndio kesi ya kwanza sisi kutengeneza.
Mhm.
Sasa wazee wakamwambia anipe the last chance juu ni mara ya kwanza.
Mhm.
Huwezi acha mtu hivyo na kesi ni ya kwanza sisi kukaa.
Mhm.
Sasa nikaambiwa niombe msamaha. Mimi nikamwomba msamaha, nikanyenyekea hadi nikapiga magoti.
Mhm.
Nikamwambia hata yeye anipe last chance, nikimkosea tena aniache.
Mhm.
Sasa si wazee wakafurahi, wakasema juu nimeomba msamaha, pia yeye anisamehe.
Mm. Mhm.
Akasema wacha aende afikirie.
Mm.
Mpaka wa leo nikimpigia simu ananiambia wewe si nilikukataa mbele ya wazee.
Salala. He, yani anasitisha ndoa tu hivyo.
Ndio.
Kwa hivyo sasa ungetaka at least kama tena umuombe msamaha kama inawezekana muweze kurudiana.
Ndio, mimi nampenda.
Unampenda.
Ndio.
Wa. Mara ya mwisho mmeongea ni lini?
Ni juzi usiku, juzi kwa mkia jana.
Akasema nini?
Akasema tu niseme shida yangu. Nikamuuliza kwa nini unaongea hivyo?
Mhm.
Nikamwambia wewe nilikwambia tuongee maneno ya mtoto.
Mhm.
Hivyo tu atakuwa anasaidia mtoto.
Salala. Okay. Pole sana, wacha tujaribu kumpigia simu. Tuone atasema nini. Usikate simu yako, wewe subiri tu hapo, sawa?
Sawa.
Okay. Salala, kesi ngumu hii jamani, mtu anakukataa mbele ya wazee. Salala. Umemsikia Bi Ruth, bado uko kwa line eh?
Ndio.
Leo hujaonja?
Hapana, niliacha tulikosana.
Uliacha sio?
Niliacha, niliona hiyo ndio chanzo.
Haya, wacha basi nimtafute mme wako tuone kama atazungumza.
Please enter your complete PIN.
Hello?
Hello.
Haya, subiri tu hapo.
Sawa.
Simu inakereza.
The number is not answering. Please enter the number you wish to call and then
Asalala. Sasa huyu bwana naye mbona hataki kupokea simu? Okay, ningemwomba bwana Edgar kama unatusikia, pokea simu tuweze kuzungumza, tumalize hii habari.
please enter.
Sikia kama simu itakereza ama mambo yako vipi. Sasa simu inakereza, tunashangaa kuna nini? Ningeomba jamaa apokee simu tuweze kuzungumza tumalize hata kama
The number is not answering. Please enter the.
Bi Ruth, nimempigia mme wako lakini apokei simu.
Yes.
Kwani yuko kazini ama ni vipi?
Sijui kama ameenda kazini juu manager alimpea leave. Sasa sijui kama ako kazi ama bado ako leave.
Aha. Manake simu tunaita tu na apokei, nashangaa kuna nini?
Unajua anasikizanga Radio Jambo pia.
Oh, kwa hivyo labda ni bwana Edgar bana, kama unatusikiza chukua simu tuambie tu kabisa, umwambie mke wako vile unavyotaka. Kama umeamua umeamua, badala ya kuangalia tu simu hapo ikiwakawaka. Jamani bwana Edgar, naomba uchukue simu, pokea simu tuongee tafadhali bwana Edgar.
Please enter.
Unajua kuna watu wanasikiza patanisho za wengine, ikifika kwako jamaa naona haikwepe. Afadhali upokee simu tuongee, tumalize hii story mara moja. Bwana Edgar, pokea simu tuongee tumalize hiyo. Baba Milan.
Mtoto ana jina nzuri kweli, Milan. Edgar Omusolo, tafadhali pokea simu tuzungumze, tumalize hii habari. Pokea simu tuongee, tumalizane tu.
The number is not answering. Please enter the number you wish to call and
Haya. Edgar inaonekana ameingiza baridi. Birut.
Yes.
Sasa mzee wako Edgar bana apokei simu, sijui itakuwaje.
No, sijaribu tu. Jaribu tu haki. Haki nimefika mwisho na maisha.
Najaribu kama anatusikiza, ningeomba bwana Edgar upokee simu, umwambie Ruth ni vipi, hata kama mambo ni mbaya muelezee, lakini kata kupokea. Wacha nijaribu mara ya mwisho Bi Ruth, sawa?
Please enter your.
Salala. Na kama labda Edgar uko na rafiki yako, mwambie tu apokee simu, tumalize hii story mara moja. Mwanamke aache kusononeka. Wah. Edgar najua anatusikiza tu, anaangalia simu tu ikikereza. Manake alikuwa tayari ashapigiwa simu, alikuwa amekubali. Sasa nashangaa kwa nini tena ukataa kupokea simu. Hii inaonekana imegonga mwamba hii. Manake Edgar tu ndo anakataa kupokea simu. Wah.
The number is not answering.
Okay, Bi Ruth.
Yeah.
Sasa huyu bwana wako amekataa kupokea simu, itakuwaje sasa? Manake nimejaribu, nimejaribu, nimejaribu lakini jamaa apokei.
Guy.
Sasa sijui itakuwaje.
Usijaribu tena.
Mara ya mwisho, okay, mara the last last time, ujue pia mimi nataka kukusaidia.
Sawa.
Haya, wacha nijaribu mara ya mwisho. Jamani, mwanadada anasononeka. Edgar anakaa na roho ngumu sana.
Please enter your.
Acha nimjaribie mara ya mwisho. Ikishindikana basi itabidi sijui kama nina muda kuangalia patanisho nyingine ama tutapatia tu mwanadada ushauri. Ta decide mambo itakuwa vipi hapa. Lakini kama Edgar alikataa huyu mwanadada mbele ya wazee bana. Na mwanadada ameomba msamaha, imefika mwisho. Hii inaonekana imegonga mwamba hii.
The number is not answering.
Hey, Ruth.
Yeah.
Huyu jamaa apokei simu.
Sawa tu basi.
Wacha utasikiza wanajambo watakupatia ushauri eh?
Sawa.
Na pole kwa hiyo masaibu, usijali, hii ni maisha. Labda kama anakusikiza ungependa kumwambia nini? Manake labda Edgar anasikiza tu hii patanisho vizuri na simu yake anaiangalia pale, anasema Hugo sipokei simu yake. Ungependa kumpatia ujumbe upi?
Mimi namwambia Edgar penye huko, mi nakupenda, mi ni mke wako, yale yote tumepitia na wewe. Ulikuwa unasema tutaishi milele, sasa sijui milele ni gani tumeamua. Yaani kama ameoa pia niambie tu basi, nijipange. Hiyo tu.
Okay, asante sana Bi Ruth kwa kupiga Radio Jambo na pole sana kwa hiyo masaibu. I just hope Edgar baby atabadilisha mind yake mahali yuko ili muendelee kukuza mtoto wenyu Milan. Sawa sawa, na Mungu akubariki sana.
Asante.
Aya, do. Salala. Edgar jamani, mbona hata upokei simu?
Radio Jambo Patanisho. Bonyeza *874# order upate discounts. Copia.co.ke.